Ibada ya siku hii leo imemalizika hapa katika kanisa la Moravian na tunaye mchungaji hapa. Mchungaji, kwanza hongera na kazi ya Bwana, lakini pia Karibu Kigamboni.
Asante sana. Asante. Asante sana mtangazaji. Naitwa mchungaji Andrea Kabigiri, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika huu wa Kigamboni. Kwanza kabisa tumekuwa na ibada hapa tangu asubuhi. Tumekuwa na ibada ya kwanza ambapo imemalizika saa 5, tukawa na ibada ya pili kwa ajili ya meza ya Bwana. Na hii ndugu wapendwa, tumekuwa na ibada hii kubwa sana kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya kesho ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mnavyoona, waumini wametoka kwa wingi, wamekuja kwenye ibada ya siku ya leo hapa Kigamboni wakijiandaa kabisa. Wamepokea sakramenti kwa wingi, wakijiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho ambayo ni sikukuu kubwa sana kwa ajili ya Wakristo kote duniani, ambapo tunaungana kote duniani, tunakwenda kwenye nyumba za ibada, tunafanya ibada. Lakini pia kuna mambo mengi siku ya kesho ambayo yanafanyika. Waumini wanajiandaa kimwili na kiroho, kwanza kumshangilia Yesu. Wanakuja hapa kanisani wanamshangilia Yesu, lakini wanaandaa vyakula kwa ajili ya sikukuu kubwa hiyo, wakifurahi pamoja na jamii iliyowazunguka, lakini pia wakionyesha upendo kwa watu wengine. Kwa hiyo niwaalike watu wote kutoka sehemu mbalimbali, tunawakaribisha sana katika ibada ya kesho ambayo inaanza saa 2 kamili. Tayari tutakuwa tunaanza ibada hapa. Tunawakaribisha watu wote kutoka maeneo mbalimbali kufika hapa Kigamboni. Na ujumbe ambao ni utume kwa watu wote, Biblia inasema katika Injili ile ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 11, neno la Mungu linasema wale mamajusi walipopokea habari kwamba Yesu amezaliwa, walianza kushika njia kwenda kule Bethlehemu ili wakamuone Yesu alipozaliwa. Walipofika mahali pale, Biblia inasema wakamsujudia, wakatoa na zawadi zao walizokuwa nazo, kuonyesha kwamba yule waliyempokea ni mtu muhimu kwenye maisha yao, ambaye analeta ukombozi katika maisha yao. Na lengo la Yesu kuzaliwa, ndugu wapendwa na watazamaji, lengo la Yesu kuzaliwa ni kuja kuokoa maisha yetu. Na alizaliwa kama mwanadamu, lakini baadaye akaja kutuokoa sisi wanadamu. Kwa hiyo niwaalike sana kutoka kila maeneo kwa ajili ya ibada ya kesho. Tunafurahi, watu wote mnakaribishwa, haijalishi mnakaribishwa vijana kuungana pamoja na sisi ili tumtafakari huyu Yesu ambaye tunamaliza mwaka, atuvushe kwa ajili ya mwaka mwingine, tukiombea Tanzania, tukiombea maisha yetu binafsi, na ili Mungu atuvushe kwa mwaka mwingine, akituepusha na misiba na magonjwa katika jamii zetu, tukimwomba katika ibada ya siku hiyo. Asante sana.
Ndio, mchungaji, ukiangalia siku za sikukuu wazazi huwa wanawaachia watoto bila ulinzi wowote. Pengine kama mtumishi wa Mungu na kiongozi wa kanisa, unahamasisha vipi wazazi katika kuhakikisha kwamba watoto pia wanakuwa salama katika siku ya kusherekea siku ya Christmas?
Niwaambie wazazi ambao tumejaliwa kuwa na watoto na watu wote kwamba hata Yesu huyu aliyezaliwa tunayemsherekea ni mtoto, na yeye alihitaji pia ulinzi na wazazi wake. Wazazi walikuwa karibu naye. Kwa hiyo niwaombe ndugu wazazi katika jamii zetu, tuhakikishe kwamba watoto wetu hawazururi ovyo, tunawapa ulinzi na kuhakikisha kwamba sikukuu inapita salama bila matatizo yoyote, kwa sababu watoto hawa bado maisha yanaendelea na taifa linawategemea.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mpendwa.
Nakusikia.
Amina.
Pengine labda kwa majina unaitwa nani, na pengine ibada ya leo imeisha salama, maandalizi ya kumpokea mtoto mwingine, mtoto mwana wa kipekee Yesu Kristo, maandalizi yapo.
Kwa upande wangu tunamshukuru Mungu kama unavyoona na ibada zetu zinaendelea. Kama unavyoona hata kwenye ibada ya kesho watumishi wanazidi kusisitiza ni siku pekee, ndio maana hata makazini hatuendi, tupo tayari kwa ajili ya kusherehekea sikukuu iliyo kuu ambayo inajulikana ulimwenguni kote kwamba ni sikukuu ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, tunasherehekea. Kwa tunajiandaa.
Ndio. Pengine labda kuhusiana na swala la ulinzi kwa watoto, kama wazazi mmejiandaje?
Kuhusiana na watoto wetu, kwa upande wetu tunawasihi sana tuwepo kwenye ili waweze kujifunza zaidi na wao, ndipo tunakuwa nao katika sehemu zetu za ibada zetu, ikiwa kama kumbukumbu na wao kufuata na kuzijua njia na nini huwa kinaendelea kwenye tarehe kama hizi za leo. Na labda tu katika kushauri wazazi wasipende kuacha watoto wakaenda sehemu za peke yao bila kuwa nao katika ukaribu, kwani sasa hivi pia kuna mengi katika hapa hapa kutoka, kwa sababu tumeachiwa, tuko huru kwenye kusherekea. Sisi upande wetu tunasherekea, tunamtukuza Mungu, lakini pia wazazi wawe karibu na watoto wao, wasiwaache wakaenda sehemu ambazo sio rafiki na mazingira ambayo sio rafiki.
Unawatumia ujumbe gani Wakristo wote duniani wanaokutazama kwa hivi sasa?
Wakristo wote tunawatakia sherehe njema na tunawakaribisha mno mno hapa tukiwa katika ushirika wa Kigamboni, tunawakaribisha kama familia pia nawakaribisha, kama ushirika wa Kigamboni pia tunawakaribisha. Watumishi wote tunawakaribisha sana kushiriki katika ibada ambayo itakuwa inaendelea katika makanisa yote ya Kikristo duniani, ulimwenguni kote. Tunawakaribisha mno mno waweze kuhudhuria.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tupo na mzazi mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzee wa kanisa, hongera sana.
Ndiyo. Amina. Asante.
Hongera sana kwa ibada.
Asante.
Tuanze kuzungumzia maandalizi ya kumpokea Yesu Kristo siku hapo kesho, yapoje kwenu nyinyi kama wazazi?
Sisi kama Wakristo, lakini zaidi zaidi kama viongozi, tunasema Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi hii na tutaendelea kuienzi. Na kesho ndio adhimisho kubwa kwamba Yesu Kristo ndio anazaliwa. Tunashukuru kwamba Mungu, tunaendelea kumwomba Mungu atupe nafasi nyingine ambayo sasa tuwafikia 2024. Hiyo ndio tunashukuru Mungu kwamba kwa leo hii tuko vizuri, lakini kesho hatujui. Maana ya kesho Mungu ndiye anayejua. Na kwa sababu anatulea mwanae pekee ambaye tunaadhimisha kesho, basi tumshukuru Mungu kwamba tufike kesho ili tuweze kuadhimisha vyema.
Ni ujumbe gani unaotuma kwa Wakristo wote duniani ambao wanakutazama kwa hivi sasa, ikiwa leo ni siku yao kipekee sana?
Mimi niseme hivi, ujumbe wangu niseme hivi, kila mmoja amkiri Kristo kwamba Yesu ni Bwana, ndiyo Mwokozi wa maisha yetu. Tunaendelea kuendelea kumuomba na tunaendelea kumuomba kwa sababu yeye ndiye daraja. Bila kufika kwake, bila kupita njia yake, sisi hatuwezi kufika kwa baba yake. Maana yeye ndiye yuko katikati, kati ya baba na nani. Sawa sawa na mtu anapokwenda kuoa, anakuwa na mtu ambaye tunasema mshenga, ndiye anakuwa katikati, kati ya upande wako na upande wako. Na zile sema Kristo ndiye daraja letu wa kutupeleka kwa baba yetu mbinguni.
Ndio. Pengine labda ni ujumbe gani unaotuma kwa wazazi ambao kuhusiana na swala la ulinzi kwa watoto katika siku za sikukuu hizi?
Mimi nasema hivi, jambo hilo nilikuwa nalifikia siku zote kwamba nitapata nafasi gani ya kuzungumza. Lakini nafasi ndio hii nimeipata. Kama itakuwa rahisi kuweza kuipata, nimeipata. Nasema hivi, wasiwaachie watoto ovyo ovyo. Kesho siku ambayo ni siku njema ambayo tunaazimia kwamba Kristo anazaliwa, lakini watoto wawe sehemu moja ya kuwalinda watoto wao. Maana watoto kesho wanazagaa sana. Lakini naomba wazazi waangalie kwa udi na uvumba, wakae nao karibu kuweza kuangalia watoto wanakwenda vipi, wanafanya shughuli gani, lakini wako wapi, wapi anakosherehekea wao wanajua. Isiyo wanasema kwamba anawapa wafanyakazi ndio nao, hapana. Lakini vivyo hivyo wajua kwamba kesho ni siku ya watoto. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa karibu na watoto. Watoto kama watoto ambao wamezaa, lakini kama uchungu ambao Kristo anakuja kesho na anakuja kwa ajili ya sisi sote. Lakini zaidi tuwachunge watoto, maana watoto hawajui wafanyao. Sisi tunaoongoza.
Shukuru Mungu ametupa uzima mpaka tumefika siku ya leo, na tunaamini pia atatufikisha kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu. Tunawakaribisha pia hata nyinyi. Amina.
Maandalizi yapoje mpaka hivi sasa?
Maandalizi, tunashukuru Mungu kwamba hivi tumeanza na ibada leo, na tumaini pia kesho itaendelea kuwa vizuri zaidi. Pia kutakuwa na ibada, tumejiandaa pia kwa ibada. Baada ya hapo nafikiri tutakuwa ni majumbani mwetu kwa ajili ya kuendelea na sherehe zingine.
Kwa hiyo kesho tunafinya
Ya, tunafinya karibu.
Asante sana. Pengine labda tuzungumzie nyinyi kama wazazi mmejiandaje na ulinzi kwa watoto katika kipindi hiki cha sikukuu?
Ulinzi kwa watoto tumejiandaa binafsi. Nafikiri watoto wanapokuwa nyumbani na wazazi wao ni ulinzi mkubwa sana. Yaani sioni sababu ya kuwatoa watoto wakaenda huko kwenye mambo ya starehe, bichi, wapi. Mzazi unapokuwa na mtoto wako karibu, huo unakuwa ni ulinzi mzuri na ni ulinzi mkubwa. Yeah.
Na pengine labda ni ujumbe gani ambao unaotoa?
Mimi nawatumia ujumbe kwamba Mungu awabariki, wawe na maandalizi mema mpaka hapo itapofika siku muhimu. Yeah.
Haya, kila la heri.
Amina, naye pia.
Amin.
Kwa upande wangu tunamshukuru Mungu kama unavyoona na ibada zetu zinaendelea. Kama unavyoona hata kwenye ibada ya kesho watumishi wanazidi kusisitiza ni siku pekee, ndio maana hata makazini hatuendi, tupo tayari kwa ajili ya kusherehekea sikukuu iliyo kuu ambayo inajulikana ulimwenguni kote kwamba ni sikukuu ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, tunasherehekea. Kwa tunajiandaa.
Ndio. Pengine labda kuhusiana na swala la ulinzi kwa watoto, kama wazazi mmejiandaje?
Kuhusiana na watoto wetu, kwa upande wetu tunawasihi sana tuwepo kwenye ili waweze kujifunza zaidi na wao, ndipo tunakuwa nao katika sehemu zetu za ibada zetu, ikiwa kama kumbukumbu na wao kufuata na kuzijua njia na nini huwa kinaendelea kwenye tarehe kama hizi za leo. Na labda tu katika kushauri wazazi wasipende kuacha watoto wakaenda sehemu za peke yao bila kuwa nao katika ukaribu, kwani sasa hivi pia kuna mengi katika hapa hapa kutoka, kwa sababu tumeachiwa, tuko huru kwenye kusherekea. Sisi upande wetu tunasherekea, tunamtukuza Mungu, lakini pia wazazi wawe karibu na watoto wao, wasiwaache wakaenda sehemu ambazo sio rafiki na mazingira ambayo sio rafiki.
Unawatumia ujumbe gani Wakristo wote duniani wanaokutazama kwa hivi sasa?
Wakristo wote tunawatakia sherehe njema na tunawakaribisha mno mno hapa tukiwa katika ushirika wa Kigamboni, tunawakaribisha kama familia pia nawakaribisha, kama ushirika wa Kigamboni pia tunawakaribisha, watumishi wote tunawakaribisha sana kushiriki katika ibada ambayo itakuwa inaendelea katika makanisa yote ya Kikristo duniani, ulimwenguni kote. Tunawakaribisha mno mno waweze kuhudhuria.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Hongera na ibada.
Asante, namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na kuiona siku ya leo. Lakini zaidi tunashukuru kwamba katika kipindi hiki cha kumpokea Bwana Yesu katika siku ya kuzaliwa kwake, ni jambo la furaha kwamba tunaifikia siku ya leo tukiwa tu wazima, maana uzima anatupa yeye, wala si kwa ajili yetu kwamba labda tulijitahidi au tulikuwa na uwezo mkubwa au tuna kwa sababu ya fedha zetu au kwa sababu ya kwamba tuna maarifa ya kuweza kujizuia na magonjwa na vitu mbalimbali. Hapana, ni kwa sababu ya uweza wake mkubwa ambao ametupendelea, ametuchagua na ametuchagua bure, wala hatukustahili kuifikia siku ya leo. Na tunasema asante Mungu kwa kuwa ametuangalia sisi, ametupa nafasi wale ambao tumeweza kuifikia na kuiona siku ya leo. Hakika ni jambo la shangwe, ni jambo la kumfurahia Mungu kwa sababu ya wokovu aliotupa wa bure.
Ndio. Leo ni maandalizi ya Christmas kesho. Pengine labda tutarajie nini? Bwabwa, pilau katika kumpokea Yesu Kristo?
Ni kweli kibinadamu kunakuwa na sherehe na vitu mbalimbali vinaandaliwa kwa ajili ya kuifurahia hiyo siku, ikiwa pamoja na vyakula na vitu vingi, lakini kikubwa zaidi ni kuiandaa mioyo yetu kumpokea Yesu Kristo. Mioyo yetu iwe tayari kupokea chakula cha uzima, maana yeye ni chakula cha uzima. Kwa hiyo hilo ndo liwe ni maandalizi makubwa zaidi kwa sisi ambao tunamtegemea Yesu kuwa mwokozi wetu, kwamba tuhakikishe tunaandaa mioyo yetu kupokea chakula kilicho chema zaidi zaidi ya vyakula hivyo vya kibinadamu ambavyo vinaandaliwa, kila mtu anaandaa.
Ndio. Ulinzi kwa watoto pengine unazungumziaje na unawasihi nini wazazi katika siku ya hapo kesho baada ya mambo yote kuwa na changamoto za hapa na pale, watoto kuna ni kuzurura?
Ni kweli mara nyingi furaha ikizidi huwa mara nyingi inaleta shida baadaye. Wazazi tunaweza watu wakajisahau, wakawa zaidi wamejishughulisha zaidi na maandalizi ya sikukuu, kuandaa vitu vya kula na nini, lakini wakasahau kuandaa watoto katika mazingira ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na usalama mkubwa, kuhakikisha kwamba siku ya sikukuu ndio siku ambayo ya kukaa na familia na kuangalia watoto, kushiriki na watoto vizuri, na tusiwaache watoto wakaenda kuzurura peke yao. Christmas ni special kwa ajili ya kutengeneza familia Kutengeneza afya ya familia. Yesu mwenyewe ni familia, alikuja kuwatafuta wale waliopotea ili akae nao pamoja. Kwa hiyo na sisi tuhakikishe kwamba tunakaa kama wazazi, tunakaa na familia zetu, tunakaa na watoto wetu, na ndiyo ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea na watoto, kwa ajili ya kukaa na watoto, ili kwa ajili ya kuwalinda. Lakini ukisema waache waende huko, shetani naye anakuwa amejipanga zaidi. Siku ya sikukuu ndio na yeye anakaa kwa ajili ya kuvuna. Kwa wasije wakavunwa watoto wetu, tukawaacha wakaenda kwenye mabichi, wakaenda barabarani humo, wakawa hawana uangalizi, pilika pilika zinakuwa ni nyingi, na binadamu anakuwa kila mtu amefurahi, akili zina wakati mwingine zinaweza zikatoka, madereva anakuwa hawako makini, lakini hata huko baharini watoto wanaweza kajiachia wakaingia kwenye maji. Kwa tuwe na tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba kila mzazi awajibike kuhakikisha kwamba anakuwa na watoto wake karibu, anafurahia nao, anawapa ulinzi, maana na Mungu ndipo atakapofurahi, maana watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Yesu anasema waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo tuwape nafasi ya kuhakikisha kwamba anampokea Yesu katika ulinzi mkubwa.
Amina sana.
Amina. Shukrani.